Naitwa James Misofa Mbugua. Ni mzaliwa hapa Kamiriithu. Nilisomea hii shule ya Kamiriithu Primary School na kutoka hiyo miaka yote ni mkaaji wa hii area, na ambapo nilikuja kujifunza kozi ya mechanic, ndio nafanyaga hata wa leo. Lakini kuna janga ambalo tunaionaga saa zingine, sababu ukiangalia youth for now 80% ni youth ambao hawana ajira na hawajui la kufanya, ambao wanastahili wafundishwe vile wanaweza jitegemea kwa mikono, sababu wengine ukiangalia kwa mashule, ukiangalia statistics za form 4 utaona watu wengi hawakuweza kuendelea mbele, wengine hawakuweza, lakini wako na kipawa ambazo zinaweza wasaidia. Sasa ukiangalia zamani hapa Kamiriithu kulikuwa na Ngugi wa Thiong'o ambaye alikuwa na theater hapa, na hizo talent zote hazina pahali ya kupelekwa. Hiyo ndio shida ile tuko naye. Kwa hivyo hii sub county yetu ama hii area ya Kwambira tuko na talenti nyingi sana ambazo hakuna mtu anazigundua zinaweza saidia watu. Kwa mfano ukikuja kwa hii gereji yetu, mimi kama treasurer niko na vijana kama 1,000 ambao ndio wanasaidia kutengenezaji wa gari Kenya mzima, ambaye sisi kama wakubwa tunaombaga tusaidiwe na serikali ili tuweze kutengeneza hata gari yetu, sababu kuna shida zingine inatukutaga. Imagine pikipiki, gurudumu ya pikipiki ama rimu ya pikipiki si lazima iendewe China, hiyo ni kitu rahisi. Imagine kama kitu toothpick, hiyo ni kitu tunaweza. So sisi tuko na akili nyingi za kufanya kazi, lakini ndio tunaomba tusaidiwe. Kitu ingine, hii Kwambira ni town ambayo imesaidiwa sana, kama ile serikali imepita, tunasema kama CDF ilitupatia kiwanja, inatusaidia. Mungu tunasema asanti kwa hao. So si tunaomba sababu tunaona wale wako wanatusaidia mzuri kama Wamatangi, sababu huko kwa ministry ama CS wake kuna CS wa trade ambaye tunaweza muomba akuje akaribie sisi ndio tumuonyeshe ile shida tuko naye, ama tusaidiane vile tutaweza ajiri hawa vijana, sababu vijana wengi wako na shida. Si lazima waende huko Saudi Arabia, hapana. Ile akili tuko naye ni nyingi ambazo inaweza saidia hawa watu. So tukiulizwa sana, tunaweza sema kama Kamiriithu Polytechnic iko hapa karibu na sisi, ambaye saa zingine ukiangalia vijana wale tuko naye hapa hawaendagi huko, wanakuja kwetu. So sisi tukiambiwa tuwe part and parcel ya hiyo, tutasaidiana, tuwapatie ile akili tuko nazo, na watupatie ile akili wako nazo, ili tusaidiane, tusaidie hii vijana. Ndio ukiangalia kama magari hii inatoka kwa sub county kama ya Kiambu hii yetu, magari zote inastahili iwe inaenda hapo service, kama ni welding iwe hapo, sababu ukiangalia kijana akitoka hapo akikuja hapa unamkuta mambo ingine haelewi, so in practical hawajui. So ndio tunataka wakuje tusaidiane. Saa hizi ukiangalia mambo ya hydraulics ndio inasaidia sana. Ukiangalia matrakta ni hydraulics, ukiangalia magari ni electronics. So ni lazima iwe na machini ile ya kusaidia vijana wawe in advance ndio waweze kutengeneza hii magari, sababu miaka inakuja vile masomo inaendelea, inastahili watu waongeze masomo, na sababu sisi hatuna hiyo nguvu nyingi ya kufanya hivyo, tunaomba serikali ikiweza ikuje na vile itapanga mpango, kuwe na machini, watoto wasaidiwe. Mtu akitoka form 4 akiwa hawezi kuendelea university akuje na ataweza, anatusaidia nchi ndio iendelee mbele. Ukiangalia Kwambira, utakuta pesa nyingi zinatoka kwa industry. So cash crop ya Kwambira ni industry ya mechanics, ndio tunasaidia sana, ndio tunachangia. Ukiona saa hii mimi miaka mimi niko naye Naweza kukuelezea mimi si kuweza kuenda form 1 na si kusema ni ujinga ama nini, vile kulikuwa na hizo mashida, lakini saa hizi naweza sema Mungu ni mzuri, sababu familia yangu imeweza kuendelea huko mbele na ni sababu ya hii kazi nafanyaga. Kwa hivyo hii kazi tunafanya tunaiheshimu sana, sababu inakupee akili nyingi. Mimi ukiniambia niendeshe trela, hiyo akili niko nayo. Ukiniambia nipeleke excavator, hiyo akili niko nayo. Ukiniambia niendeshe lori aina yoyote, hiyo akili. Ukiniambia basi, mi niko na hiyo akili. Ukiniambia nifanye service, naweza kukuambia kwa ukweli ni ndege tu mi siwezi ama meli, lakini nikiwa kwa hapo niwe na hiyo meli ni kitu kidogo tu nifunguke nijue ni nini. So mi naweza omba serikali, sababu serikali yetu tunaipenda sana ya hasara, tutumie watu wale wako na hiyo ujanja wakuje tusaidie nao, tusaidiane nao, ndio tusaidiane na nyinyi hii vijana ambayo hawaendelei mashule. Nikiangalia watoto hawakuenda wengi form 1 wako wapi? So hao ndio tunataka tuangalie, sababu hakuna haja tutengeneze gereza nyingi, prison haisaidii. Tutengeneze vile hii ma industry itasaidia hii vijana, badala ya tuchukue prison tuongeze, hiyo haina maana. Tutatengeneza prison nyingi na itasaidia. Kwa hivyo vizuri ni tutengeneze ma industry hii vijana, sababu wengi wanaenda kufanya hiyo kazi ama hiyo makosa unaonaga kidogo kidogo ya kukosa kufanya kazi. So tusaidiane hivyo. Kitu ingine ile jambo naweza sema ni kitu moja. Ile maroli siku hizi zinakuja si kama zile za zamani. Ni magari na stahili akili nyingi, ni lazima uwe umefika angalau form 4. Kwa hivyo ni vizuri niambie vijana, ukiangalia mimi ujue hiyo ulikuwa wakati wetu, lakini wakati huu lazima ujaribu ufike form 4. Ndio ukienda kusomea hiyo mambo ya wiring utaiweza haraka sana. So hiyo ndio nilikuwa nataka kusema, na nimefurahi kukutana na hii studio ya kwetu kwa Bera. Mtu ambaye ako na talent yoyote akuje tusaidiane na yeye, na talent watu wako na nyingi sana. Kwa mfano mimi najuaga talent, ukienda kwa mchezo wa kuigiza, mimi najua naweza lia, naweza cheka. Mimi hata kipindi kama ya Baba Siradura nasemaga, wakiniita kwa hiyo theater wataona maajabu ile hawajui. Kwa hivyo tukikaakaa, hii ni kunurture talent. Kijana yote anajua ako na talent, akuje anione. Akikuja nitamuonyesha pahali studio iko, nitamsaidia. Naweza mkuta amefanya mambo ambaye hujawahi jua. Na wacha niuelezee kwa kaburi, ile talent iko virgin huko ni nyingi sana ambazo hajawahi gundua, sababu Mungu amepea kila mtu talent yake. Hakuna mtu ambaye hajabarikiwa hii dunia. Mwingine ni wa kupiga mpira, ni kucheza mpira wa miguu, mwingine ni volleyball, mwingine ni mwimbaji, mwingine ni mchezaji kama uigizaji hivyo. Kwa hivyo talent ni nyingi sana ambazo Mungu amepeana hiyo vipawa. Kwa mfano, angalia, tuko na kijana anaitwa Ngaruiya Junior na tumpenda sana. Anakaa na Mheshimiwa Ruto, na Ruto ujue huyo kijana ni yetu. Hiyo kijana mwambie arudi huku nyumbani, akuje tusaidiane na yeye, tumuonyeshe ile shida tuko naye. Na ikiwezekana siku moja tuite yeye na huko, tutasaidiana na yeye, ndio tuanze kuona ni nini kijana yetu anaweza tusaidia naye. Hapana kaa huko Nairobi sana, akuje hapa tujue hii mahasla vile tutasaidiana na wewe Mr. Ruto, ndio tuwasaidie. Na Mr. Gachagua ako, kujeni nyinyi wote tusaidiane. Mimi najua wewe ulikuwa DO hapa, nikiwa mdogo mimi nakujua. Hiyo ni jambo kidogo. Kitu ingine mimi nitaongea, sababu mimi niko na vipawa nyingi, siasa kidogo, mambo nyingi, lakini hii ni ukweli. Mimi nafurahi kwa barabara inajengwa hapa kwa Bera. Najua kesho tuko na mkutano pahali, lakini wale watu wako hapo ni masquatter. Kuna mzee alikuwa anaitwa Mzee Moi, akakuja siku moja hapo, sababu Ngugi wa Thiong'o ndio alikuwa anacheza hiyo mchezo, ilikuwa inaitwa Mũroge wa Kagogo, Ngahika Ndenda, hiyo yote. Wakati Moi alikuja ndio huyo mtu aende, akasema hawa watu wapewe mashamba. Sasa mashamba ilipatiwa matajiri, hawakupewa. Sasa wako hapo.
Lami ndio imewakuta. Kwa hivyo mimi nasema Wamatangi, sababu umeweka hiyo virus iko huko, hebu ifuate, sababu mashamba haikufugwa kama chapati ikaenda pahali iko hapo. Hawa watu wanaumia, Mr. Ruto ni wako, ni mahasora wanaumia hapo, na mashamba iko na matajiri. Kwa hivyo mi naweza kuambia Mr. Koome akuja, hawa wako na mashamba hawastaki, wapatie wale wako na shida. Kwa hivyo nimeshukuru, na tutakutana siku ingine, tutaongea mengi. Mungu awabariki.
Nĩwanyendete kumbe rĩtiarĩ itherũ, ũrimũ wakwa ĩna ũnyinyi wakwa ĩ ũkĩndukania, ngĩhana ta mũhũgũi ngĩtega na thuruarĩ, ngĩgwa rũĩ na mabere, baby wĩhũgũre na wĩbĩre nĩguo metĩkie terĩ warĩ wakwa, baby wĩhũgũre na wĩbĩre nĩguo metĩkie terĩ warĩ wakwa. Nĩmicaga ĩkici ĩrĩa wahũrire twĩ gĩtũnyũ gĩa kwambĩra makanika makĩmaka tiga nĩ wakanaĩ woire thubana ĩkwaria maya mwathani waregete na ikai baby wĩhũgũre na wĩbĩre nĩguo metĩkie terĩ warĩ wakwa. Njĩtagwo Ngigĩ Kawairimũ, nĩ niĩ ngũinĩre rwĩmbo rũu na ingĩ nyingĩ. Ũngĩenda kũngora no ũngore YouTube, njĩtagwo Ngigĩ Kawairimũ, wathiĩ Twitter Ngigĩ Kawairimũ, Facebook Ngigĩ Kawairimũ. Ngũinĩre ngakũinĩra kinya 1990. Ũngĩenda kũnyona subscribe tũcemanie nawe kũu. Ngai wa muoyo akũrathime.
Amen.